Ni kwa sasa tukianza taarifa zetu ni kwamba Tume ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC huandaa kura za mwigo kabla uchaguzi wowote kufanyika kama njia moja ya kuhamasisha Wakenya kuhusu taratibu za upigaji kura. Hii leo tume hiyo iliandaa mwigo huo katika kampuni hii ya Royal Media Services na kuelezea kanuni ambazo wapiga kura wanastahili kuzingatia. Mwanahabari wetu Emily Chebet anatupasha.
Zimesalia siku 55 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 nchini. Tume ya Mipaka na Uchaguzi IEBC iko mbioni kuhakikisha kila kitu kishwari. Msimamizi wa kura wa IEBC katika kaunti ya Kiambu, Beatrice Muli, aliongoza zoezi hilo katika ofisi za kampuni ya Royal Media Services kama njia moja ya kuwaelimisha Wakenya jinsi ya kupiga kura. Muli alitumia fursa hiyo kuwaeleza Wakenya baadhi ya makosa yanayofanyika vituoni.
Ile ballot paper ndani ya ballot box tayari umecast your vote, tayari ushapiga kura, hiyo imeisha. Kabla hujaitumbukiza na unote kwamba umemark vibaya, utapewa nafasi mbili za kupewa karatasi.
Baadhi ya mambo ambayo yamepigwa marufuku kwenye kituo cha kupigia kura ni pamoja na kampeni karibu na kituo cha kupiga kura, kuvalia sare za chama cha kisiasa, kuongea ama kupiga kelele katika kituo cha kupiga kura. Wawaniaji viti mbalimbali wanapewa nafasi ya kwanza kupiga kura kisha waondoke kituoni wakiwaacha maajenti wao pamoja na maafisa wa IEBC.
Tumia alama kama hii imekubalika na ukamark ndani ya hiyo nafasi. Alama ya makasi imekubalika. Hii dot imemakiwa vizuri ndani ya hiyo nafasi ya kumark. Kuna wengine hawajui kusoma. Kwa hivyo huwa tuko na wino ambao unaweza kuweka kwa kidole chako kile cha gumba ama kile kingine tu.
Baada ya upigaji kura kukamilika, maafisa hawa wa IEBC wanaelezea jinsi hesabu za kura hizo hufanyika.
So you take them through the process of what will be a rejected ballot and what is going to be a valid vote. And once you are in agreement and you are done with that, then the presiding officer now goes ahead and assigns the clerks their different roles during the counting.
At the polling station, the presiding officers will not declare winners. They are only going to announce the results they have obtained from the 6 positions.
Kutangazwa kwa kura za mwakilishi wadi na ile ya mbunge hufanyika katika kituo cha kujumulisha kura cha eneo bunge, kisha zile za mwakilishi wa kike, seneta na gavana hufanyika katika kaunti. Matokeo ya kura ya urais hupeperushwa jijini Nairobi ambako yatatangazwa rasmi.
Hizi serial numbers.
Emily Chebet, Runinga ya